Mtazamaji wa Global TV, leo tupo katika sekta ya utalii na tunataka tuangazie dakika kadhaa za JPM. Je, kwa kipindi hichi cha miaka 4 ni yapi ambayo ameyafanya kwenye sekta ya utalii? Kunawezekana umewasikia wanasiasa wakiongea sana na watu mbalimbali kuhusiana na masuala ya utalii, lakini leo hii nimekuletea mchambuzi mahiri kwenye masuala ya utalii kwa sababu yeye ndo taaluma yake. Yeye ni mchambuzi wa sera ya masuala ni mchambuzi wa sera za masuala ya utalii, ndugu Moses Ngereza. Ngereza, miaka 4 ya JPM, unaweza ukaelezea kuna mabadiliko gani katika sekta hii ya utalii nchini Tanzania?
Hakuna mtu yoyote awe mtaalamu awe mtu wa kawaida, lakini angalau mwenye taaluma kidogo kuhusiana na masuala ya utalii asiyeelewa kwamba katika miaka hii michache ya Mheshimiwa JPM ndio muda ambao ujangili umekomeshwa. Ujangili umekomeshwa kabisa. Na kwa mara ya kwanza tunashuhudia Ivory Queen, malkia wa pembe za ndovu, akikamatwa Tanzania, jambo ambalo lilishtusha dunia kwa sababu ni mwanamke ambaye aliogopeka kwa miaka mingi, aliogopeka kukamatika, na alikuwa akifanya biashara hii haramu ya pembe za ndovu akishirikiana na viongozi wa idara nyeti wakubwa ndani ya serikali na akifanya na wafanyabiashara wakubwa walioko nje ya Tanzania. Amekamatwa kwa mara ya kwanza Tanzania. Kwa lugha nyepesi ni kwamba huwezi kupambana na ujangili bila mkuu wa nchi mwenyewe kukubaliana kwamba sitaki ujangili. Kwa JPM alikataa ujangili na akasababisha ujangili ukataliwa. Na kwa haraka tu nikwambie, huko nyuma alikuwepo waziri kwenda Kagasheki. Alianzisha operation inaitwa Operation Tokomeza, ambayo rais wa kipindi hiki Mheshimiwa Kikwete alisaini kabisa jeshi litumike katika kupambana na ujangili. Lakini kilichotokea tulikuja kushangaa Kagasheki akifukuzwa kazi na wakitumika wapinzani kipindi hicho kinazi, wakienda bungeni kuanza kusema kwamba operation ile ilikiuka haki za binadamu, kitu ambacho sio kweli. Lakini kwa ushawishi wa fedha za wafanyabiashara waliokuwa wakifanya biashara hiyo haramu, ile zoezi lilikwama, na wale waliokuwa wakiendesha zoezi hilo lilikwama na walipata matatizo makubwa. Lakini kwa mara ya kwanza na kuhakikishia Tanzania ujangili hakuna. Na kwa nchi yetu kwa kweli tafiti hizi za idadi ya tembo hawapendi kuziweka wazi kwa sababu za kiintelijensia zaidi na kutovutia zaidi wa majangili kuanza kuingia. Lakini kwa mara ya kwanza wewe unashuhudia tembo wanaingia kwenye nyumba za watu, sasa wanaanza kuvamia mashamba ya watu, maana yake idadi imeongezeka kwa kiwango kikubwa.
Lakini harakati za masuala ya kukomesha ujangili kama ulivyoeleza zilianza zamani. Tunapataje ujasiri wa kuona kwamba kipindi hichi ndipo ambapo ujangili umepungua kwa kiasi kikubwa? Kwa takwimu zipi labda zinaweza zikawa zinaonekana tu kwa macho kufikirika?
Kwanza tembo huko nyuma kati ya mwaka 2000 nadhani mpaka 2010 na hapa sikumbuki vizuri, walishauawa tembo 110,000 Afrika. Lakini Tanzania tulikuwa miongoni mwa nchi ambazo tembo walikuwa wakiongoza kuuawa kwa kiasi kikubwa. Na kipindi hiki ambacho kipindi hicho cha Kagasheki ndio kipindi ambacho Kagasheki alitaka kuchukua hatua madhubuti sana za kumaliza tembo. Lakini za biashara hii kwa bahati mbaya sana inafanywa na watu wakubwa wenye misuli na wenye nafasi ndani ya serikali kwa kipindi hicho. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana. Mwisho ilimgharimu waziri hata kuondoka kwenye nafasi yake.
Lakini tukumbuke kwamba pia maamuzi ya waziri kuondoka kwenye nafasi yake ilikuwa ni mapendekezo ya kamati, na japo hapo mataji ya wapinzani kwenye ile kamati kulikuwa kuna wabunge mchanganyiko. Hilo likoje?
Ndiyo nasema kwamba biashara hii ilikuwa igusike, na niwe wazi kwa kweli, kulikuwa kuna watu hata wako ndani ya CCM na wako ndani ya serikali walikuwa wakishirikiana katika kufanya hizi biashara haramu hizi za kuua tembo na kusafirisha. Rais wetu Mungu azidi kumweka na kumpa afya njema kwa kweli, John Pombe Magufuli, ndio kipindi ambacho tumeshuhudia rais akisema sitaki ujangili, na kweli hataki ujangili na kamaanisha, na ujangili ukakoma. Kuna swala lingine moja, uvuvi wa kutumia bomu.
Hiyo nayo inaingia kwenye sekta ya utalii.
Hivyo inaingia kwenye sekta ya utalii. Hivi tunapokuwa na vivutio, kumbuka Tanzania ni nchi ya kwanza Afrika kwa kuwa na vivutio bora.
Nchi ya kwanza Afrika kwa kuwa na vivutio bora. Kwa kama ni nchi ya kwanza Afrika kwa kuwa na vivutio bora, tunapotangaza utalii wetu duniani tunasema karibu Tanzania uone nchi ya kwanza Afrika kuwa na vivutio bora. Sasa uharibifu wa coral reef tunaziita, uharibifu wa hizi fukwe za bahari na kadhalika, ni sehemu mojawapo ambayo, kwa sababu katika vitu ambavyo tunaviuza kwenye nchi yetu tunauza safari, lakini vile vile tunauza fukwe za bahari ikiwepo Zanzibar. Kwa hiyo uharibifu huu sasa uliokuwa unafanyika kutumia uvuvi haramu, kwa kupiga mabomu na kuua samaki kule, unaharibu zile coral reef ndani ya bahari. Kwa hiyo maji yanavyokuja ya badala yafike mahali yapozwe kidogo, alafu yanakuja yanapiga moja kwa moja kwenye fukwe za bahari. Ndio kitu ambacho kimetokea. Sasa katika hichi kipindi cha miaka 4 hii ndio tumeona hakuna tena uvuvi wa kutumia mabomu. Na nikawa namuuliza mzee mmoja, mzee, imekuwaje mbona uvuvi tena huu wa kutumia mabomu hamna? Akaniambia umeondoka. Nikamuuliza umeondokaje bwana? Akaniambia ni kwa kauli moja tu ya rais. Rais amesema sitaki kuona uvuvi wa kutumia mabomu. Basi uvuvi huu wa kutumia mabomu baharini umekwisha kwa sasa hivi.
Na hii tafsiri yake ni nini? Kwa kauli moja hilo limewezekana, lakini tuna miaka mingi ambapo kampeni nyingi zilifanyika za kusitisha hivi vitu, lakini ilishindikana.
Maana yake ni mambo mawili. Cha kwanza ni kwamba, narudi kwenye kauli ya Nyerere, alisema hivi, tunataka kiongozi tutakayemsimamisha akisema sitaki rushwa, tukimwangalia usoni tusome na kuelewa kabisa kwamba anamaanisha kwamba hataki rushwa. Sasa JPM ni kiongozi yule ambaye ameweza kujiposition kile anachokimaanisha anakiishi, anaishi maneno yake, anaishi yale anayoyasema. Hiyo ni moja. Lakini cha pili ni kwamba tumeona uwajibikaji kuongezeka katika utumishi wa umma, kwamba viongozi wamekuwa wajibikaji. Sasa viongozi sio wale wa kuwa na longolongo katika utumishi wao kila siku, lakini tumeshuhudia viongozi wakiwajibika, Mpina akiwajibika, Waziri Kigwangalla akiwajibika, kila mmoja akiwajibika katika nafasi yake.
Okay. Sera zipi mpya ambazo zimetungwa katika kipindi hichi cha JPM ambacho unaona zinatija, ambazo unaona zinatija sana katika sekta ya utalii?
Kipindi hiki wizara imeweza kupitia sera ya utalii. Sera yetu kidogo ya utalii na miaka karibia 10 kutoka mwaka 1999 ndio ilikuwa sera ya utalii ambayo tulikuwa nayo. Hiki serikali imeweza kupitia sera na ikaja na sera mpya ya utalii ambayo nadhani iko kwenye hatua za mwisho kabisa kupitishwa. Na sera hiyo imeangalia maeneo mengi. Mojawapo imeangalia katika maeneo ya hifadhi, namna gani itaongeza zaidi jitihada za hifadhi na kushirikisha wadau katika hifadhi. Lakini sehemu ya pili ambayo sera hii imeangalia namna gani zaidi ya kuuza nchi yetu kimataifa na kuitangaza nchi yetu zaidi. Hii imeangalia zaidi namna ya kuboresha mafunzo na namna ya kuboresha zile skills ambazo zinahitajika kwenye sekta hii ili watu waweze kutoa uzoefu mzuri kwa watalii wanaokuja ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo imeangalia mambo kadhaa, lakini imeangalia pia kuboresha mazingira ya ufanyaji biashara. Maana yake kuangalia namna gani ya kupunguza gharama ya ufanyaji biashara na kuvutia zaidi wawekezaji katika kuingia nchi.
Ikiwa Tanzania ni nchi ambayo inaongoza kwa vivutio bora au vingi Afrika, nyinyi watunga sera wa masuala ya utalii, mshawahi kujiuliza ni kwa nini hatupati watalii wengi kuliko baadhi ya nchi ambazo hazina vivutio vingi?
Hili ndiyo swala kubwa la kujiuliza. Tanzania ni nchi ya kwanza Afrika kila wakati. Mimi nadhani tunaenda vizuri, lakini kwa maoni yangu binafsi kabisa, nikiyatoa maoni yangu kwa honest kabisa, ni kwamba watalii tunaoingiza nchi yetu ambaye hawajafika milioni 2, tunachezea kwenye milioni 1.4 na hawatoshi ukilinganisha na nchi zingine kama Afrika Kusini, nchi zingine ambazo zinapokea watalii wengi. Lakini sisi ukiangalia nafasi yetu katika Afrika na dunia, sisi ni wa kwanza siku zote Afrika kuwa na idadi ya vivutio vingi vya utalii. Duniani tumekuwa wa pili, ingawa tumekuwa pia tukishift kutoka nafasi moja hadi nyingine. Ni kwa namna gani sasa tunatumia fursa hii ambayo Mungu ametupa kuwa nchi yenye vivutio bora kabisa Afrika kuvutia watalii? Sidhani kama hili ni swala la JPM, nadhani hili ni swala linalohitajika kufanywa na watendaji.
Na paswa kufanyika na watendaji wafanye kazi kwa umahiri wa juu. Sasa tuna ndege, tuna kila kitu, tuna kiongozi ambaye anapokuwa anasema jambo anamaanisha kwamba hili ndio nalolisema. Tungeweza nchi yetu leo tukawa na watalii milioni 5 tu, milioni 5, nchi inayoongoza Afrika kwa kuwa na vivutio bora zaidi. Ingeweza ikasogea kidogo hata ikawa na watalii milioni 5, tungeweza na hao watalii wakaweza kuspend at least dola 5,000 ambayo ndio kadirio la spending kwa watalii wanaoingia. Akaspend dola 5,000, tungekuwa na uwezo wa kuingiza dola bilioni 25 za Marekani ambayo ni sawa na trilioni 57. Bajeti yetu ya taifa inachezea kwenye dola, inachezea kwenye trilioni 33 ambayo ni sawa kama dola bilioni 14. Maana yake tungekuwa tuna uwezo wa kuingiza hela kwenye mzunguko, hela ambayo tungeweza kuingiza kupitia utalii ndani ya mzunguko wa nchi hii ingekuwa ni karibia mara mbili na zaidi ya bajeti yote ya taifa. Na hili ndio nalolitaka. Kwa hiyo nadhani ni rahisi. Na binafsi nadhani Kigwangalla, Mheshimiwa Kigwangalla amejitahidi kwa kiwango chake. Tumeona akipitia sera mpya ya utalii sasa, ili iweze kutafsiri changamoto ambazo zilikuwepo mwanzo na kutolea majibu. Nadhani sasa aende zaidi ya kuwa na sera, aangalie sasa utekelezaji wa sera hii unaweza ukapelekwa namna gani ili tuweze kupata watalii. Nilitangulia kusema tukiwa na watalii milioni 5 wa kimataifa, tuache sasa hizi siasa za statistics. Kuna statistics zinachanganya watalii wa Burundi, watalii wa Kenya, sijui watalii wa nao tunaita watalii. Tuseme watalii wa kimataifa tukiwa na milioni 5 tutakuwa na mapato sio zaidi ya bilioni 25 ambayo ni sawa na trilioni 57. Hiyo ni zaidi ya mara mbili ya bajeti yetu kwa taifa kwa mwaka. Hapo naweza nikadhani tunaelekea kuwa nchi ya uchumi wa kati kama tunaweza kufika hapo. Sasa kufika nchi ya uchumi wa kati tunahitaji watu wachache ambao wanaweza kufanya kazi kwa utaalamu na uweledi. Tayari rais tunaye ambaye hana mzaha katika yale anayosema, anamaanisha. Tunachohitaji ni kwamba tunahitaji wataalamu ambao watafanya kazi kwa uweledi, kwa ubunifu na kwa kutumia akili ambayo sio ya kawaida ili tuweze kuvuka hapa. Tuweke miundombinu bora ambayo itawezesha mwekezaji yote anayewekeza kwenye hoteli yake kule maeneo yanayozunguka vivutio vya taifa aweze kuona kwamba hii ni sehemu bora zaidi ya kuja kuwekeza. Mfano, leo tumeleta ndege. Tumeleta ndege za kutosha sana. Hivi unajua kwamba karibia zaidi ya asilimia 40 ya package yote ya mtalii anayotumia inaishia kwenye usafiri wa anga. Rais ameona alete ndege za kutosha ili sasa zitoe watalii kutoka Bomba, zitoe watalii kutoka India, zitoe watalii kutoka China, zitoe watalii kutoka Marekani na Uingereza, ziwalete hapa direct ili angalau kwenye ile package tunayouza utalii, sehemu hiyo ya fedha ambayo ilikuwa inapotea ingie kwetu. Lakini swala la kujaza watalii kwenye ndege hiyo sio kazi ya rais, ni kazi ya watendaji. Sasa swali linabaki kwamba je, watendaji wa serikali wamejipanga kwa namna gani kumsaidia Mheshimiwa Rais katika hilo? Kwa hiyo hilo nadhani ni swala la watu wote wa sekta binafsi, watu wote wa sekta ya umma wafanye kazi kwa ubunifu wa hali ya juu, waache kufanya kazi kwa mazoea, wafanye kazi kwa kutumia akili kubwa sana, waweze kusaidia serikali hii kudeliver.
Haya bana, nikushukuru sana ndugu yangu Moses, nikushukuru sana kwa namna ambavyo umezitumia hizo dakika kadhaa za JPM kujadili kwa namna gani ambavyo sekta ya utalii katika miaka minne hii ya JPM ilivyobadilika.
Asante sana, asante sana.
Je, matokeo hayo yamekuwa chanya au hasi? Umetuambia ni chanya. Je, wewe mtazamaji una kipi cha kuongelea juu ya sekta ya utalii? Comment hapo kistaarabu, uwe sehemu ya kipindi hichi. Mwana Nisa Korumba wa Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.